Bwana awabariki. Leo tunayo furaha kuona Mungu ametufanyia matendo makuu. Tulilala jana, hatukujua kama tungeamka, lakini kwa neema ya Mungu tumeona siku. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote tunapaswa kukumbuka kwamba ni matendo mangapi ambayo Mungu anatufanyia. Kwa hiyo ulalapo, uamkapo, mshukuru Mungu na utabarikiwa. Leo tusiwachoshe sana. Somo letu la leo ni kuhusiana na ubaguzi. Ubaguzi ni neno la Kiswahili, na tukiingia kwenye kamusi ya Kiswahili tutakuja kupata maana ya neno ubaguzi ni nini. Maana ya neno ubaguzi tukisoma hapa ni kitendo cha kuthamini au kutenga binadamu kwa misingi kadha wa kadha. Ubaguzi ni kitendo cha kuthamini au kutenga binadamu kwa misingi kadha wa kadha. Tukisema binadamu tusiishie hapo tu, hata vitu, hata wanyama unaweza ukawabagua. Kwa hiyo kutokana na maelezo kuhusiana na neno ubaguzi, utapata picha kwamba ubaguzi ina maana gani. Hiyo ndiyo maana ya ubaguzi. Hatua ya pili, tujifunze kuhusu aina zilizopo katika ubaguzi. Maana ubaguzi upo katika vipengele vingi, lakini leo tutakwenda kujifunza mojawapo ya hivyo vipengele vya ubaguzi. Namba moja, tunaona kuna ubaguzi wa rangi. Kuna ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa kabila, kuna ubaguzi wa kidini na kuna ubaguzi wa kijinsia. Ubaguzi una vipengele vingi, au tuseme aina zipo nyingi za ubaguzi. Lakini leo tunakwenda kuona aina hizi nne za ubaguzi na tuzielezee kila kipengele na maana yake. Tunaanza ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi ni kitendo cha kumbagua mtu au kumtenga mtu kulingana na misingi ya rangi yake. Ni kitendo cha kumtenga mtu kulingana na misingi ya rangi yake. Unajua Mungu, ndiyo maana siku zote hekima yake haifananishwi na hekima ya dunia hii. Hakuna rangi ambayo Mungu aliichagua kwamba hii ni bora katika rangi zote. Lakini Mungu aliumba rangi zote kulingana na mapenzi yake. Kama alivyoumba vyakula tofauti, kama alivyoumba vitu tofauti tofauti. Aliumba wanyama, akaumba mito, miti. Ina maana asingeumba dunia iwe na miti tu. Ndio maana akaona yawepo na matunda, wawepo ndege wa angani. Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwenye swala la rangi. Mungu hakupendezwa tu kuwa na rangi moja, Aliumba rangi tofauti tofauti, na hizo rangi hakuchagua kwamba hii ndiyo rangi ambayo mimi nimeichagua ni bora kuliko rangi nyingine. Hilo tukae tukijua. Bwana awabariki sana. Mungu hakuchagua rangi wala hipi ambayo ni bora kuliko zote. Tusome maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 unasema hivi: kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Bwana awabariki sana. Mungu anasema yeye ni Bwana wa mabwana. Hilo tunaamini na ni amina. Apendelee nyuso za watu, hatofautishi mtu mbele zake. Anaona kila binadamu ni sawasawa na mtu mwingine. Kila binadamu yuko sawa na mwingine. Hana upendeleo na hapewi rushwa. Maana mtu anayepewa rushwa anaweza kuwa na UBAGUZI, kwa sababu atapenda yule aliyepokea rushwa yake, alafu anawachukia hawa ambao hawakutoa rushwa. Kwa hiyo Mungu anaonyeshwa hapa kwamba yeye hapokei rushwa na hana sifa za kupendelea pendelea kwamba huyu ni bora na huyu si bora. Hilo tumeacha. Tunaenda kwenye kipengele cha pili, ni UBAGUZI wa kabila. Najua tumeelezea nini maana ya UBAGUZI. Kwa hiyo kulingana na maana tuliyotoa, UBAGUZI wa ukabila ni kumbagua au kumtenga mtu kulingana na misingi ya kabila lake. Unajua binadamu tumeumbwa, tuna rangi tofauti sana katika dunia hii, na pia makabila yako mengi. Tuna rangi tofauti, lakini wote ni watu, ila katika hao watu kuna rangi au kuna makabila mengi sana. Hayo makabila unayajua hata wewe, hatuwezi kuyataja. Lakini tunaposema UBAGUZI wa ukabila, tunamaanisha kwamba mtu anamtenga mtu mwingine au mtu anatenga kitu kingine kulingana na misingi ya kabila lake au kabila ya kila kitu. Huo ndo UBAGUZI wa ukabila. Mimi ni fulani, mimi ni, tunatoa mfano maana hatujaongelea kwa uhalisia, lakini tunatoa mfano. Mimi ni tuseme Mkongo, tuseme hivyo. Mimi ni Mkongo, watu wa kule Bandundu. Na mwingine anasema mimi ni Mluba, watu wa Kasai. Sasa hapo tunaanza kuingiza UBAGUZI, unakuwa unawapenda watu kulingana na ukabila, kwamba mimi natakiwa nipende watu ambao tulitoka nao sehemu moja, na wale ambao hatukutoka nao sehemu moja hawa hawanifai. Huo ndio UBAGUZI wa ukabila. Maana unakuwa unachagua wale unaowajua kulingana na kabila lao, kwa sababu nyie ni kabila moja, basi Kama ni faida zote au fursa zote unawapa watu wa kabila lako, na wale wengine wasiokuwa wa kabila lako unawatenga kulingana na misingi ya kabila lao. Bwana awabariki sana. Tunaenda kipengele cha tatu, ni ubaguzi wa kidini. Ubaguzi wa kidini ni kumtenga mtu kulingana na misingi ya dini yake. Ubaguzi wa kidini ni kumtenga mtu kulingana na misingi ya dini yake. Hiyo inaeleweka. Watu siku hizi wamekuwa wa kidini sana, na tunaambiwa tusiwe watu wa kidini, maana dini itakupa sheria, kanuni nyingi ambazo zitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Tunatakiwa kuwa wafuasi wa Kristo. Tunatakiwa kuwa watoto wa Mungu, maana mtoto wa Mungu ashikamanishwi na sheria za kidini. Sheria za kidini zinaweza zikawa nzuri au mbaya, lakini neno la Mungu limekamilika katika kila jambo. Kwa hiyo huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Kwa hiyo hapa mimi kwa sababu ni rahisi, siwezi kuwafanyia watu wa Kristo, kwa sababu mimi ni Muislamu, siwezi kuwafanyia Wakristo vitu vizuri. Nitawafanyia ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu mimi ni Mkristo, siwezi kuwafanyia Waislamu vitu vizuri, nitawafanyia ndugu zangu wa Kristo vitu vizuri. Huo ni ubaguzi wa kidini, kwa sababu ulichaguliwa kwa ajili ya raia wote. Kwa hiyo hauna haja ya kubagua kwamba huyu ni Muislamu au huyu ni Mkristo. Bwana wabariki sana. Tunaenda kipengele cha mwisho ambacho tutakizungumzia leo ni ubaguzi wa kijinsia. Samani. Ubaguzi wa kijinsia ni kumtenga mtu au kitu kulingana na jinsia yake. Kumtenga mtu kulingana na misingi ya jinsia yake. Unajua, watu wengi leo tunaamini kwamba kuna kazi ambazo mwanamke hawezi kufanya, na kweli hizo kazi zipo, lakini ngoja nitoe mfano. Mfano ni kwamba kuna kazi ambayo ipo, lakini hiyo kazi ni kazi ambayo mtu yeyote anaweza akaifanya, haibagui, haichagui. Lakini nyie mkaweka kipaumbele kulingana na labda rushwa ya kipesa au rushwa yoyote ya aina yoyote, kwa sababu rushwa zipo aina tofauti. Mtu anaweza akakupa pesa au mtu akatumia njia nyingine ambayo anaweza akajifanyia ili apate nafasi anayoitaka. Kwa hiyo utakuta kwamba nafasi ambayo watu wangewekwa mtu wa aina yoyote, wao wanajichukulia hapa tutaweka wanawake tu, kwa sababu wanawake siku hizi ni watu ambao waliachwa nyuma sana hapo zamani, lakini siku hizi tunatakiwa kuwainua na wao waonekane, kwa sababu haki sawa, wote tuko sawa ndani ya Kristo, lakini hatuko sawa katika maisha tunayoishi hapa duniani. Maana maisha ya kimwili yana utaratibu wake na maisha ya kiroho ni kivuli ambacho sisi hatukioni, lakini picha ipo katika maisha tunayoishi ya kimwili. Kwa hiyo mwanamke yeye hawezi kuwa sawa na mwanaume. Hilo ni neno la Mungu. Katika Kristo wote tuko sawa. Lakini katika maisha tunayoishi hapa chini ya jua, mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Lakini ubaguzi, kwenye somo la ubaguzi, na maanisha kwamba kama zipo nafasi za watu wote ambao wanaweza kufanya kazi au watu wote wanaweza kupewa fursa, tusichukue jinsia moja tu, tusichukue wanaume tu, tusichukue wanawake tu. Kama inatakiwa wanawake wawe 6 na wanaume wawe 6, fanyeni hivyo hivyo, kwa sababu wapo wanawake ambao wanaweza kufanya kazi zao vizuri na kuzidi hata wanaume wengine, na wapo wanaume wanachapa kazi vizuri kuzidi wanawake wengi, kwa maana mwanaume ndiye mwenye sifa ya ujasiri. Hilo lipo na lipo wazi. Kwa hiyo tusifanye ubaguzi wa aina yoyote, maana Mungu hana sifa hizo za kibaguzi. Mungu hataki sisi wanaomfuata, sisi tunaomwamini, tuishi maisha ya kuwabagua watu wengine. Maana Mungu, neno la Mungu linasema Mungu hana upendeleo. Mungu alitupenda wote. Mungu hapewi rushwa. Mungu hana chaguzi ya kusema kwamba huyu bora, huyu sio bora. Bwana awabariki. Na hizo aina 4 ndizo ambazo tunazichambua leo, na tuwaambie watu kwamba ubaguzi ni mbegu mbaya sana ambayo inaweza ikaharibu hata sifa zako za wewe unajiita Mkristo leo. Kwa hiyo leo ni wakati wako wa kusafisha kile unachokiamini katika maisha ya kiroho. Maana mtoto wa Mungu hawezi kuwa na nafasi au hawezi kuwa na tabia au hawezi kuwa na sifa za kuwa mbaguzi. Wabaguzi ni watu wa kidunia, kwa maana wao wana mapenzi zaidi kwa watu wamoja na kuacha wengine. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anampenda ndugu yake zidi anavyojipenda mwenyewe, maana upendo huo ndio upendo ambao Yesu aliyoutuonyesha sisi watumishi wake. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ili sisi tupate kukombolewa. Unajua kitu ambacho Bwana Yesu Kristo alichokifanya ni cha kuonyesha kwamba ni mtu ambaye hakubagua, ni mtu ambaye alionyesha upendo wa aina yake ambao hauwezi kufananishwa na upendo wa aina yoyote wa kidunia hii. Ule ni upendo wa kiungu. Bwana awabariki. Ndiyo maana leo Bwana ametujalia tuwaletee sauti tena kwamba ubaguzi si mbegu ya mtoto wa Mungu. Ubaguzi si tabia ya mtoto wa Mungu. Ubaguzi ni mbegu mbaya ambayo inatakiwa kusikika kwa wasioamini. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Sasa nini maoni ya Biblia? Tunakwenda kuona, tunaulizwa swali, ni nini maoni ya Biblia kulingana na ubaguzi? Nini maoni ya Biblia kulingana na ubaguzi? Biblia ni neno la Mungu, siku zote narudia, na Biblia inatufundisha maneno mazuri sana ambayo yanatufanya tumkaribie Mungu. Kulingana na swali hili, tusome Biblia ili tupate kujua Ni yapi ambayo Biblia inatujibu kulingana na ubaguzi? Tunaanza kusoma Wagalatia. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. Mstari wa 28 nasema hivi: hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Bwana awabariki sana. Hakuna Myunani wala Myahudi, hakuna mke wala mume. Sisi wote tumekuwa kitu kimoja katika Kristo. Bwana awabariki sana. Ndani ya Yesu kuna raha. Ndani ya Yesu hakuna ubaguzi. Ndani ya Yesu kuna umoja. Mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Mpende jirani yako. Upendo, upendo. Upendo ni mzuri sana, upendo. Upendo ni mzuri sana. Tusome Wagalatia sura ya 26, sura ya 3 mstari wa 26 hadi 27. Unasema, bali Yerusalemu, sura ya 3 Wagalatia 26 mpaka 27 nasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Haleluya. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana watoto wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Watoto wa Mungu, acheni ubaguzi. Jueni kwamba sisi tuliookoka, sisi tunaojidai kwamba tumeokoka, tumefanywa kuwa kitu kimoja ndani ya Kristo. Tumefanya kuwa wamoja ndani ya Kristo. Sisi tu umoja ndani ya Kristo. Kwa hiyo hakuna haja ya kumbagua ndugu yako ama dada yako, maana hiyo sio sifa yako wewe, unaiga kwa watu wengine. Sifa yako ni kuwa na upendo na kujikubali kwamba wewe na ndugu yako ni kitu kimoja, maana sisi ni wamoja. Hakuna Wayunani na hakuna Wayahudi, wote tumekuwa kitu kimoja ndani ya Kristo. Bwana wabariki sana. Tusome andiko lingine, Yakobo sura ya pili mstari wa 9 hadi 8 unasema hivi. Yakobo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 8 unasema hivi. Sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 8 unasema, lakini mkitizama ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bali mkiwapendelea watu Mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mkiwapendelea watu wengine, kuwapendelea watu wengine ni kuingiza sera ya kumbagua mtu mwingine, kumtenga mtu mwingine, unampendelea mwingine zaidi ya mwingine. Kwa hiyo unapopenda zaidi mtu fulani kuliko mwingine, umeshaingiza sura au tabia ya kibaguzi ndani yake, wakati hatujashauriwa kuwa na sifa kama hizo kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Tusiwe wabaguzi, tusipendelee, tusiwe na upendeleo katika matendo yetu. Bwana wabariki. Tunashuka na maandiko Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 17, Matendo ya Mitume 17, 17 mstari wa 26 nasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Mungu anatuambia na kuendelea kusisitiza kwamba yeye hajawahi kuwa na sifa za kibaguzi. Mungu hakupendelea kwamba nimeumba rangi nyeusi au nyeupe au ya njano ndo nipende moja wapo zaidi kuliko zingine, lakini alijitwalia watu katika mataifa yote. Ina maana Mungu leo anafundisha na kuonyesha kwamba imani tunayoonyesha kwamba kuna rangi ambayo ni nzuri au ambayo ni zaidi ya nyingine ni makosa ambayo sisi wenyewe tunajifanyia, kwa sababu Mungu hajawahi kusema hivyo. Mungu amesema katika mataifa yote amejichukulia watu mmoja mmoja katika hayo mataifa. Ana watu katika hayo mataifa, ana watu katika hayo mataifa, na amewakusanya watu, wamekuwa mmoja, wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa na umoja. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Maandiko yapo mengi, lakini tukiyasoma leo hatuwezi kuyamaliza. Hatuwezi kuyamaliza. Hatuwezi kuyamaliza. Tumesema sisi ni wamoja katika Kristo. Wamoja katika Kristo. Wamoja katika Kristo. Tusome Waefeso kwa kumalizia. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Waefeso sura ya 2 mstari wa 14. Sura ya 2 mstari wa 14 unasema hivi: kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kibanza cha kati kilichotenga. Mungu ametufanya wote kuwa kitu kimoja. Hakuona kama kuna usawa Kama tungebaki kuwa na imani kwamba kuna hawa ndio wa fulani na hawa ndio wa fulani. Mungu anavyotuona sisi, anatuona wote ni wanawake na binti zake. Kwa hiyo Mungu ana UBAGUZI. Amini leo ndugu yangu, sambaza ujumbe huu, usikose kusambaza, kushare, kulike na kucomment, bila kusahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe tunapo upload video kwenye YouTube utakuwa wa kwanza kuzipata na kufuatilia haya mafundisho yetu. Bwana wabariki sana. Usiku mwema.